Shops in Nairobi Central Business District remain closed Tuesday, with several bus terminals remaining deserted as public service vehicles continued with their protest over fuel hikes. A section of Kenyans say the situation is untenable, urging the government to move with speed and end the strike that has paralyzed transport across the country.
Strike in the Nairobi Central Business District. As sections of the streets of Nairobi remain deserted. Day two of the Matatu strike in Nairobi. Minimal activities witnessed in the Nairobi Central Business District. The section of streets remain deserted. Business premises also remain closed, with the owners taking caution. Few buses and matatus were seen on the streets, with private vehicles making a kill. Commuters were forced to walk to their places of work after their effort to get matatus became futile.
Hii challenge ya leo yenye tumepata ni kitu yenye imetu affect sana because number one, ku access transport services from mahali natoka to the CBD imekuwa ni shida. Imebidi leo niombe transport service ya mtu mwingine, a personal vehicle yenye imenicost 500 shillings from a place that I've been using 100 shillings to town.
Many who had come to town in the hope of running their errands were stranded. Many, like Brian Wainaina, say they can't get to their place of work due to the unavailability of transport.
Ya, nimetoka Eastleigh, nimetafuta gari za kukuja town, nimekosa kabisa, hakuna gari za kukuja huku. So nimetembea all the way from Eastleigh to town hoping nitapata gari. Nimefika tao hapa hivi Kencom, bado napata station ile ile, bado hakuna gari za transport. Nafaa kutoka hapa nifike Karen.
A section of boda boda operators lamented the ongoing strike, saying it is hurting their business.
If we increase the salary of these Kenyans, common mwananchi, we are the ones suffering.
They are calling on the government and relevant bodies to intervene and end the stalemate.
Wazungumuze, wateremushe bei ya mafuta hata mpaka chini ya 200.
Watu ni waelewane, biashara ziendelee, na kama wewe haujapenda mwenendo mwenzako anapenda, usiwe kikwazo kwa mwingine. Haina sababu wewe uzuie gari ya mwingine isifanye kazi.
Leo hii mtu yote akiingia katika serikalini, kitu ikipanda huwa inapanda kwa kila mtu. So mimi sikuona haja sana watu wagome kwa sababu ya nini? Ya mafuta. Mafuta imepanda kila mahali.
Maandamano ni mzuri wakati hakuna vurugu. Maandamano inapaswa kukuwa na polisi mwenye anaandamana na watu kuweka peace kwa maandamano, kwa sababu iko kwa constitution yetu ya Kenya.
Unlike Monday, there was no heavy presence of police within the city.
Tusiweke kitu kama ni William Samoei Ruto ndiye anafanya mafuta inapanda bei. Tafadhali Wakenya wenyewe, kama ninalaumu William Samoei Ruto, nilaumu yeye kwa roho yangu, si kwa niaba ya transport sector. Let us work peacefully na tujue ya kwamba huyu William Samoei Ruto ni binadamu kama wengine na vitu zitarudi chini. Tusilaumu mtu mmoja kwa kitu ambayo inaonekana ya kwamba kila mahali imekuwa ngumu.
Timothy Kipnusu for Lunchtime News.